Hello my fans. Unajua mimi saa zingine nakasirika vibaya sana. Kwa sababu ukisaitwa mzazi, mzazi ni yule mtu ambayo ako na watoto ama mtoto. Ni mtoto gani ambayo mama yake amemlea, akamsomesha, akambeba miezi 9? Mama yako anapitia maneno kama unataka kuniambia? Wewe huyu mama Kafue ako na watoto wangapi? Mtoto mkubwa, sijui yule brother yake, sijui kama ako na wasichana pia, I don't know. Lakini huyu mama hafai kupitia mateso kama hiyo na ako na watoto. Kwani hakuzaa? Angekuwa hakuzaa tungeelewa. Lakini this mama ako na watoto wake. Mbona anapitia mambo mengi hivi? Mbona anakaa kama watu wengine tofauti wanataka amsaidie? Surely we are ready to help her. Lakini sasa watoto hawa shida yao ni nini? Wamerogwa. Unajua watoto wengine hata wangezaliwa ni wangetolewa mimba zao before wazaliwe. Ni kama mfano tu. Watoto wengine ni kama mfano tu. Watoto wengine ni kama mfano. Wamepotea, wamekimbia. Mama yao wanapitia mambo mengi, hawashughuliki. Hawashughuliki. Wanaangalia tu huyo mama atasaidiwa aje, atasaidika aje, atasaidika aje. Anataka watu tofauti ni wasaidie mama yao. Na hao wako na wako na uwezo. Ndio sio kiwete, wasio wa kiwete, wako tu wanatembea, wako. Mama yangu isumbuke hivi na mimi naona. Hata kama hiyo kazi nafunga leo leo leo, naenda hadi natafuta mama yangu nimlete mahali nakaa. Mrentishie nyumba, aishi vizuri, akule, afanye biashara yake, maisha iendelee. Saa hii mama Kafue mahali amefika, anataka tu aishi vizuri, akule vizuri, basi. Hakuna maisha ingine. Akae vizuri, aishi vizuri, akule vizuri. Asisumbulie na yule mzee. Ndoa itasaidia mama Kafue na nini saa hii? Mambo ya ndoa. Mama Kafue can stay alone. Aishi peke yake, aishi vizuri, alale vizuri, akule vizuri. Maisha iendelee. Lakini saa hii mama venye anahangaika hivi, unapata watu wakubwa hawa, watu kama wanakufa juu ya depression. Ako na watoto kweli. Mtoto ukimpigia simu, hata ukimpigia simu ashughuliki. Ukituma message ashughuliki, ati wako kazi, kazi ya ushuzi. Nime hate, I hate, I hate those children how they are behaving with their mom. Hiyo ni makosa kubwa. Last but not least, nimeshaongea na hii maneno hadi nikachoka. Senior Dave, mbona bado unaita hiyo mzee? Huyo mzee anaweza saidia nini? Atakupea tu shida. Anaweza kusaidia na nini mzee Kitombi? Okay, nikuulize, atakusaidia na nini senior? Atasaidia mama Kafue na nini? Huyo mzee atasaidia mama Kafue na nini? Na atasaidia nini akikuja kwa hiyo studio? So leave him. Let him go. Let that mzee go. Atasaidia nini? Eh? Huyo mzee atasaidia nini? Nimekasirika. Tumbafu. Tumbafu. Leave this mzee. Huyu mzee ni tumbafu. Huyu mzee ni pumbafu. Senior Dave, leave that mzee. Kama unasaidia mama Kafue, saidia mama Kafue, utapata hata hiyo ka single room, utapata huyo mzee anaenda kukunjana na bibi yake kwa hiyo single room. Hata maana mahali pa kukaa. Ataenda kukunjana hapo kama snail, akunjane hapo kama millipede hivi, anakaa na bibi yake kwa hiyo single room tunataka kumtafutia. Shame on this mzee, bure kabisa.